Mwenyezi Mungu Baba uishie na tena utawalaye milele, umesema kila wakati Bwana tukupatie wewe shukurani. Baba, pokea sifa na utukufu kwa kazi ambayo Bwana umeifanya. Asante kwa ajili ya maisha ya mama kuishi hapa duniani. Asante Bwana kwa kumjalia watoto. Hiyo ni ishara ya kwamba Bwana ulimubariki. Asante Bwana kwa kumpatia miji sehemu mbalimbali.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
Halo, halo.
Mungu wangu nisaidie.
Tunataka kuwafahamisha ya kwamba the immediate family baada ya mwili kufika hapa watakuja kukaa hapa.
Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana.
Watoto wa marehemu watakaa hapa mbele na kanisa. Tenti hili ambayo liko upande huu ni tenti la kanisa ya Anglikana na immediate family. Upande huu mwingine ni familia kutoka Kabras na Kimilili na watu kutoka Chesikaki.
Mungu wangu nisaidie.
Tenti la upande huu ni tenti la jamii ya Masinde Muliro.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye.
Kwa hivyo watu kutoka Kimilili, kutoka Kabras, hiyo ndio tenti lenu na watu.
Ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana,
Imeniliza Baba,
hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
nimeumia mimi, nimeumia Baba. Hey.
Mungu wangu nisaidie. Ona nahisi, ona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana.
Umeniacha sana, nimeumia sana. Mungu wangu,
Mungu wangu nisaidie.
wangu Bwana.
Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena?
Tutulie, kila mtu achukue kiti chake, na tunataka tuanze ibada hii. Wakati wa kuchona
Wakati wa kukaa kimya.
na wakati wa kuongea. Mwenye Zaburi 90 achongee mbele aweze kusoma Zaburi hiyo. Tukishamaliza watu watatu wataenda wasome Wakorintho.
You turn men back to dust, saying, "Return to dust, O sons of men, for 1,000 years is in your sight are like a day that has just gone by, or like a watch in the night. The length of our days is 70 years or 80. If we have the strength, yet their span is but trouble and sorrow. For they quickly pass and we fly away. Who knows the power of your anger? For your wrath is as great as the fear that again you may gain a heart of wisdom. Relent, O Lord, how long will it be? Have compassion on your servants. Satisfy us in the morning with your unfailing love. Glory be to the Father, Son, and the Holy Spirit.
Chini yake ndipo Mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Au je, wenye kubatizwa kwa ajili ya wafu watafanyaje kama wafu hawafufuliwi kamwe? Kwa nini?
Wa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho ya kuishisha, lakini hautangulii ule roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo; mtupu wa pili akatoka mbinguni.
Haiwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutoharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika, maana sharti huu uharibikao uvaa kutoharibika, nao huu wa kufa uvaa kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa na kushindwa. U wapi, e mauti, kushinda kwako? U wapi, ewe mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu ashukuriwe, atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Halafu kitabu kingine, yaani kitabu cha uhai, kikafunguliwa, pia wafu wakahukumiwa kadri ya matendo yao kama ilivyoandikwa ndani ya vitabu hivyo. Bahari ikawatoa nje wafu waliokufa ndani yake, kifo na kuzimu vikawatoa nje wafu waliokufa ndani yao. Kila mmoja yeyote ambaye jina lake halikupatikana limeandikwa katika kitabu cha uhai alitupwa katika ziwa la moto.
Kakamega, karibuni. Nataka tuende kwa mazungumzo, na mnaelewa hapa ni Mount Elgon. Mvua inapoanza kutembea ni shida, natakana uwe na comfort. Sasa unapoongea sitaweza kufunga mtu yoyote nje, sitamfungia mtu yoyote, lakini tuwe wafupi.
Mimi ni chairman wa ukoo ya Bawambwa, ukoo kubwa katika Chesikaki Ward. Pia ninaposimama hapa ninawakaribisha katika shule hii ya Mulatiwa Primary. Siku hizi inaitwa Comprehensive School kwa sababu ina junior secondary. Ninawakaribisha kwa niaba ya mwalimu mkuu ambaye sijamuona.
Mimi pia hapa ni chairman wa shule hii, BOM member. Kwa hivyo tunaendelea na hiyo kazi katika hii shule. Shule hii ndiyo ilikuwa ya marehemu. Watoto walishangaa walipoiona, nikawaambia ya kwamba kama baba yenu angekuweko haingekuwa inafanana hivi. Kwa hivyo tunaomba tu Mungu atusimamishe ili tusimame na shule yetu. Tunazidi kuwakaribisha katika boma hili tukisema ya kwamba tutaendelea hivyo. Karibu.
Langu ni kusimamisha familia ambako Pamela alikuwa anatoka, na jinsi mnavyofahamu kanisa, Pamela ana uhusiano mwingi sana na familia kutoka Kimilili na familia kutoka Kabras. Kwa hivyo nitaanza moja kwa moja kwa kumkaribisha Kennedy Buhere popote ulipo, ambaye ni kijana mkubwa kwa familia ya Philip Thomas Buhere.
Na tuna wale wanaita Pamela sister na cousin, wale wa mahali wako.
Kwa majina naitwa Epsiba Agneta Saisi Buhere.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Florence Kasoa Barasa.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Jeni Moses Buhere. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Makoha Buhere. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Rose Nekesa Tobias Buhere.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Tifna Tobias Buhere. Na mimi nitaongea moja. Hapa umusiani wanje wa Fuoyo yamba libusi nalia kubamali. Sasa ibalia bale bawa.
Khwibilila. Enangungwa Flora Tobias Buhere. Nanzendi. Abana banje bano, omwana wanje Pamela Amunabi Buhere. Yali omwana omulayi khandi omwana omulayi khandi omwana omukosi. Okhurula niyebulwa eshili khuwulilakho esauti yiye imbi tawe, amwenyanga butswa. Endifwiye ing'ombe ya mabere. Mulamwa nomwana wefu Philip, pole omwana omukoko. Pole, pole, omwami amweresie tsingufu. Esie
Mulamwa, enda kwa amani.
Bwana asifiwe. Naitwa Ruth Buhere. Pamela, lala salama.
Hamjambo wote. Naitwa Anna Anyanga Buhere. Rest well, my sister-in-law. You are loved. You are a mentor. You gave us hope when you were giving up life. We shall miss you dearly. Rest well.
Kwa majina naitwa Pastor Veronica Buhere. Dr. Pamela was my number one fan.
Praise God. Praise God, everybody. Kwa majina ni Kelly Tawai Osborne. To Pamela, my sister, my big sister. She was more than a sister-in-law to me, and I've lost somebody who was of a great counsel to me and my family. Her love and her care and her kindness was just endless. May you rest well, my dear sister-in-law, Pamela.
Nimesikitika kupoteza wifi. Amekuwa wifi mwema. Wakati niliolewa kwa boma lao, nilikuwa college, naye pia alikuwa college. Tulikuwa na mengi ya kunena, na kufikia hapa alikuwa ni wifi ambaye alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni kielelezo chema kwa watoto wetu. Hata shule, maisha ya shule ya watoto wangu tuliweza kutembea naye. Shemeji alikuwa mpole, shemeji alikuwa mwelekezi. Nimesikitika sana. Wakati nimekuwa mgonjwa hospitalini, shemeji aliweza kunitembelea, akaweza kunishawishi, akaweza kufanya vile wifi anaweza kufanya. Na wakati nilikuwa natoka hospitali, naye pia alikuwa anaingia. Ni ajabu kwamba hatukuweza kuonana tena. Na watoto wa shemeji, mahali mlipo, Nawaombea Mungu. Mungu anapenda yatima. Mkiwa watoto wanyenyekevu, mkirudia Mungu, Mungu atawaneemesha.
Pamela, just rest in peace. Thank you for your counsel. Praise God. My name is Gracie Nahumu Buhere. Me, I'd like to say my aunt was my role model, and I'd like to live up to where she reached. Thank you.
Habari zenu, naitwa Lee Tovesi Buhere, the third born son to Kennedy Buhere. Auntie Pam will miss you dearly, and I know a lot of us were looking up to you.
Bwana asifiwe. Naitwa Nela Nekesa Buhere, ni mtoto wa Kennedy Buhere. Ningependa kusema pole kwa familia ya auntie, tutakumiss. Praise God. Kwa majina naitwa Mary Nekesa. All I want to say is rest in peace, auntie.
Praise God. Kwa majina naitwa Simon Buhere Kinyanjui. All I have to say is, may you rise well. Thank you.
Praise God. My name is Amayoka Kennedy Buhere, and Auntie, we can only pray to live half the life you've lived. We loved you just as much as you loved us. Rest well.
Praise God. Harumi Corinne Aurelia Saisi. All I can say is, Senje, go well. You are loved, you are loved, and you'll forever be in our hearts.
Praise God. My name is Lefi Omanyo Buhere, last born to Wycliffe Buhere, and I'd like to say that Auntie Pam was one of the greatest humans I ever knew, and rest easy, Auntie. Thank you.
Praise God. My name is Clyde Buhere. All I want to say is rest in peace, Auntie. Praise God. My name is Felix Buhere. All I want to say is farewell, Auntie.
Praise God. My name is Collins Buhere, and I'd like to say rest well, Senje. Asante.
Hamjamboni nyote, Mulembe vosi. Jina langu naitwa J Sikuku Buhere, firstborn son of Kennedy Buhere. We are here to remember our aunt, Dr. Pamela. We remember her as a pioneer, an intellectual, and also a strong pillar of the family. As a pioneer, Auntie Pam was the first female doctor in the family. She made it normal now for other ladies in the family to have PhDs. And because of her breaking that glass ceiling, we now have other female PhDs in their families, like our Auntie Violet and others. Even amongst us, we also have those with masters, and they are first ladies, and also we are sure they are going to pursue PhDs just like Auntie Pam. And it's because of Auntie Pam's pioneering that we are able to get it. Secondly, Auntie was humble. Despite her PhD, despite having gone to the highest levels of education, Auntie was humble. She wasn't prideful or arrogant. When you are with her, she will listen more than talk more. And for us, it's a great encouragement, a great inspiration for us as a family that despite whatever level of education you have, despite whatever wealth you might have, being humble is very, very important. And lastly, as a pillar of the family, I remember some few years ago, Auntie Pam was able to bring the whole family together in Ingwe. It was a feat that was never achieved during the COVID times, and I think she put a lot of value in the family and she was able to bring them together. And also my mother, you can see she was walking in crutches. Last year she had a very terrible accident. And Auntie Pam was a constant presence at the hospital, offering support, and her presence was a great motivator and calming, and had a great calming effect to our family.
Inasemekana kazi ya Mungu haina kasoro, hatuwezi kumkosoa, na hivyo basi inabidi tu tukubali ya kwamba dada yetu mpendwa ametuacha, ili tuweze kumwachilia na kaende salama salamini. Tuamini ya kwamba Mungu ndiye huwa anatupa na Mungu ndiye huwa anachukua.
Mulembe bosi, khumera bari Josephat Munyifwa, rest well Mbotswa.
Mulembe bosi, khumera ni Fred Buhere, rest in peace sis. Okay.
Khwetsire khwikhusia Pamela, mulembe mwesi, khumera bari Christopher wa Pascal Tobesi.
Mulembe mwesi, khumera bananga bari Terewa Buhere, rest in peace Pamela.
Hamjambo, majina ni Brown Chuku, nduguye Daktari Pamela.
Mulembe bosi, Charles Muhui, mwananga Pamela.
Dismas Aura.
My names are Edwin Wekesa Buhere. The doctor is my sister, eldest, and also an inspiration to all of us. So we just here to say rest in peace, Pamela.
Amera ni Kinyanjui Saisi. Rest in peace, Pamela. Ignatius Buhere, rest in peace, Pam.
Tumsifu Yesu Kristo. Rest in peace, Pam. Anton Saisi.
Mera Julius Makoha Saisi, rest in peace, Cousin Pam.
My names are Osborne Buhere. Daktari is, actually, I'm the last born. Yeah.
Tobias Buhere, rest in peace, sis.
Douglas Buhere, mwana wefu.
Jina langu ni Wycliffe Philip Buhere. Daktari dada yangu ananifuata kwa mgongo. Asante sana.
Yeah. Now, Pamela, one thing I want to remember her for is that she was a very humble lady, as one of us has said, and a distinguished scholar. I'm the last family member who saw her before she passed on in hospital. And when I met her in hospital before she passed on, she was actually in pain. And she told me one thing. She told me, "My brother, I really know I live to see this year." That was on 2nd January this year, just a day after the new year had begun. So she said, "I didn't know I'll see this." I gave her encouragement and told her, "It's God's will that you saw this year." And then she added that if God gives you a chance to live, live well. I didn't know what she meant until I had asked her what she meant by that.
I'll not add more, only to say that Pamela was one of the pillars of the family that we worked together with to stabilize the children dimension of the family. She was very humble and educated, and also a bridge builder in the family.
Lekha bama khubola sa bari Pamela kakhulila ne kukhu mala ese mulala wabo omulesi, lakini khendekhelawo tu mala most fraternity, wherever we meet, I always say I am related to Pamela.
Buyela, rest in peace, Pam.
Marilyn Masinde, rest easy.
Alice Masibo Nakhungu, kona bulayi mwana wa mayi.
Gladys Nangila Wekesa, my cousin, lala salama.
Pastor Rose Masolo, Pam, lala salama.
John Amudavi, Pamela, rest in peace.
Rebecca Hatete, so long, Auntie Pamela. Mildred Mabina, rest easy, dear Pam.
Fred Wekesa Litondo, rest in peace, Kazo.
Justus Buyela, RIP Pam.
Liston Ayodi, rest in peace, Chef.
Musa Simiyu Buyela, rest in peace, Pam.
Humphrey Sichangi, rest in peace, Pamela.
Anita Ayodi, rest in peace, Auntie.
Nancy Ayodi, rest in peace, Auntie Pam. Rebecca Hatete Bo, rest in peace, our secretary, Nawande Group.
Rebecca Voga, rest in peace, Daktari.
Tom Wekesa, rest in peace, Auntie.
Henry Wanjala Senge, rest in peace.
Lawrence Wanyanya, pumzika kwa amani.
Roslyn Wekesa, pumzika kwa amani.
Susan Wanyonyi, rest in peace, cousin. Millie Wanyonyi, rest in peace, pa. Rhoda Chungu, rest in peace, shemeji.
Rose Minayo, shemeji, tembea salama.
Maria Aboga, rest in peace, pa.
Asudi Amdawi, rest in peace, cousin.
Purity Simiyu, rest in peace, aunt. Ruth Wanyonyi, rest in peace, aunt. Fanis Masibo, rest in peace, aunt.
Bishop Moses Wekesa, Mungu awafariji.
Sitati, rest in peace, Auntie Pamela.
Becky Doris, rest in peace, my Nawande father. Cindy Katete, rest in peace, Auntie Daktari.
Ken Simiyu, rest in peace, Auntie.
Bramwell Cheloti, rest in peace, Auntie.
Ann Mukhwana, rest in peace, Yaya.
More than a sister, my eulogy is written here, so I will not repeat it. But all I want to say to my nieces, beautiful nieces, you are not alone. God is closer to you than you think, and you are stronger than you think. This far Mama has brought you. All I ask that keep her legacy shining. Continue to live a life that she has raised you to. Mama, God is with you. He will never leave nor forsake you. Just be courageous and strong and soldier on. God bless you. Asanteni sana most. Asante everybody for coming. God bless you.
We'll have a word from
About 19 years ago, we were here burying my friend, whom we were with in high school, at university, and he was also a lecturer at Masinde Muliro. So it is a difficult moment for us to mourn our cousin, our friend, at this time. I want to join everybody, especially the family, my Mwesi, Papa, my sons and daughters, and the academic fraternity. Pole sana, pole sana.
Mbele yenu ni Bawande family, ukoo ambapo unazaa mama wa the late Pamela. Sisi hatuna mengi bali ni kuleta tu rambirambi. Pamela amekufa, ambapo juzi tulikuwa kwao tukizika brother yake. Tumehuzunika sana kama wajomba, hatuna la kusema bali ni kuwawajia tu Mungu awe nanyi, kwa maana wanasema God speaks to those who listen and he listens to those who pray. Majina ni Moses Wawile Masinde, chairman upande wa Wawande.
Yako pema.
Isaac Waswa Masinde, mjomba wetu atembee salama.
Simon Masinde, the last born to the family of Leah. Pole sana, kala ayai.
Mtoto wangu anaitwa John Wanyonyi, yeye alienda university. Yeye ndiye alimsimamia, nikasema usiwache mtoto wa hocha, akafanya vile tulisema, nilienda kwake.
Arebile ali ese namenya nende Pamela ne kukhuwe, ese niye kukhuwe wa Pamela, mala mukhakhocha James balondana nende Leah, mala omwana oyo kanjila kamasoma mungo mwase, mala kachilila, mala Pamela sekaba Pamela abele omupole, Pamela abele salomalomanga ta, nemuloma likhuwa neniyasila busa. Nono mayi oche nomwami lukendo lwowo lukololokhe musikale nena.
Mama yake ananifuata. Kwa hivyo tumepoteza, lakini tunawachia Mungu.
Eldoret, Kitale. Hata akitoka nilikuwa tu huko. Kwa hivyo ni huzuni, lakini wacha tu tumwachie Bwana. Ameenda kupumzika, na sisi pia tutamfuata, hatufanye mazuri.
Ngumu. Nimeleta family hii kwa sababu Pamela alianza kusomea Kakamega. Ni mimi nilimpeleka high school Kaimosi. Alipopita tena nikampeleka Chakol. Alipopita Chakol nikampeleka Moi. Kwa hivyo Pamela alikaa na hii familia, anaijua sana, na hii familia imekaa na Pamela, na ndiposa wamekuja hapa kwa sababu Pamela alisomea Kakamega akakaa na familia hii. Kwa hivyo hawangeweza kutoka Mount Elgon wafike hapa na wasiseme jambo, kwa sababu Pamela walikuwa pamoja nao kwa muda mrefu. I loved Pamela. Mliposikia Pamela is humble, alianzia kwangu. Mipango yote alianzia kwangu. Alikuwa yeye ndiye anapanga jikoni vile tutakula, vile tutafanya maneno yote. Kwa hivyo Pamela tulimpenda na Mungu amempenda zaidi.
Mimi ninasema nina furaha. Nina furaha kwa mtoto yangu. Nina furaha kwa David Watima mwenye alienda. Alichukua mtoto wetu kama ako na degree moja na akamfundisha masters. Siku ile Pamela alienda kugraduate masters, tulitoka nyumbani kufika Nairobi saa 12 asubuhi, tunapata Pamela anabingirika kwa, anasema mimi bwana amekufa na siendi kugraduate, siendi. Akatupa nguo. Wamama wake hawa wamama tulimchukua na nguvu, tukamvalisha na tukampeleka kiwanjani akagraduate. Tukamshika na hiyo nguo mpaka kwa mochari pali bwana yake iko. Nashukuru huyo mtoto wetu aliweka mtoto wetu kwa njia mzuri. Nina tena siku ile alienda, Pamela akakuja na akasema, wazazi wangu, bwana amekufa na mimi na watoto hawa nitafanyaje? Tukamshika kutoka siku ile bwana yake alikufa mpaka siku ile Pamela alifunga macho, tulikuwa naye siku hizi zote. Wapi tumetembea na yeye. Mimi nauliza watoto wetu wa MMUST, asante kushikilia Pamela, asante kusimama naye. Tumetembea na nyinyi Pamela tangu agonjeke. Niko na kijana yetu, baba yake ni mishonari mwenye amefundisha sisi kusimama kwa Ukristo. Pamela, mshike watoto ya Pamela. Vice Chancellor vile alisema, mimi nimeanguka na Pamela na mama yake ni mtoto, mama yake ni mimi nilimlea. Sasa mimi ni kama nyanya ya Pamela. Na msi hawa watoto msiwawache, msiwawache na muwashike, muwape pahali wajishikilie na watasimama. Hiyo tu ndio mimi ninalia, kwa maana mimi nimelea mayatima wengi.
Rebecca Nekesa Buhere. I'm the sister to Pamela Buhere. We were just born two sisters. Imagine we were born two sisters among 8 boys. And Pamela has now gone. I've been left alone. I'm Rebecca Nekesa Buhere. I live in Belgium. I've been left alone.
I'm now a girl among 8 boys. Normally, in our family groups, the boys are tough with their conversations, speak in very huge English, and my English is small. So I always push my agenda through Pamela. I'll be there in the back pushing Pamela, tell them this, tell them this, do this, Pam, do this, Pam, and she'll be there pushing it very hard until we achieve our goal or objective. So to me, Pamela was a friend, a mentor, my gossip mate. It's done. It's done. Fare thee well, Pamela.
Kwa unyenyekevu nakaribisha wazazi wa marehemu Dr. Pamela.
Mimi siwezi kusema mengi, maana mengi imesemwa kuhusu mtoto yangu. Mtoto wangu huyu ndiye alikuwa wa kwanza kupata PhD kwa familia yangu. Na nilifurahia sana. Nilikuwa naambia mtoto, ukipata kazi, ukienda kwa ofisi ni ona utapata, sio utajiri. Usiweke pesa kando. Kwa ofisi utakuwa unapewa ono ya kutosha ukifanya ukweli. Na ni kweli mtoto alifuata mambo yangu, na mtoto hakuwa hana mambo mengi, alikuwa anafuata maneno yangu. Ni kama kifo kingesema ama ungesema nani anayekufa, mimi ningekufa ndio mtoto asikufe, ingekuwa vizuri. Maana mimi wakati niko namna hii sina akili, akili imekwisha. Sina mengi ya kuongea, ila tu mtoto yangu alale vizuri na aende alale pale bwana yake alilala, maana yake nilikula. Sisi kwetu wa Kabras, ukipata kitu kutoka kwa bwana wa mtoto, lazima mtoto alale kwao. Sina tunasemanga akone mtsing'ombe kachire nokhurerana omwana nausa kuya khabere Kakamega ilia shindi nakanjita sebananga Philip Were papa wa Pamela.
Buhere mwana nga Philip omalirishi.
Mirembe muno bosi, mera na Isaya Buhere, omwana wanga Philip, mwana wanje Pamela, chende bulayi university, murio muno kasi mwakholera. Asante.
Bwali watawala wa serikali abekhuli bamasika ndakhamushesia mirembe bosi mirembe khandi ndakhabola endi nikala abekho befu bafwililwe okhurula ebusumila nende baino nende ababukani bosi nabalina bosi ndakhaboletse ni pole.
What I was crying for, I was just emptying my heart. But now I recognize where my daughter will sleep forever. We shall be together so that those children you are seeing, these children, they are shining. It is because of mimi, Shosho, na Kuka, na familia yangu. Because when my son-in-law was admitted in Aga Khan, he ran to me. I didn't know what he was calling for me. Kwa Wabukusu wanasema, usiende kuona son-in-law kwa hospitali. But we were brought up in a Christian family. We didn't know who is a son-in-law and a father. I just rushed there. I traveled the whole night. We got there with my sisters, two sisters of mine, Mama Mary and Miriam. We went to the hospital. He was breathing deeply. When he saw me, he smiled. He said, "Mama, you have arrived." And I said, "Yes." What I was calling you is, I have few hours to live. But now, your daughter is still young. She might get married. But Mom, take care of my children. Take care of my children. That time, I was still, strong. That is what I did. I took the children. I said, "Pamela,
You have graduated the master's degree, but now you must do the PhD so that you'll have to manage. You will have to manage. These children are too small. Instead of looking for young people running here at the corners, they will just come and eat your things. Just stay strong and focus. I told her, you brought the people from Chesikaki. They gave me 30,000. That side, that thousand was very much. And Muse was also given his. I said, you not, God, when you have a friend, I don't want you to bring two dowry. I will not eat it. Until this time, sijakula kitu ya mtu. Mtoto is why mtoto amekuja hapa. I appreciate God who gave me strong behind your daughter when mama is weak. She might have not brought the children like this. I brought this boy to my life. You know how boys are cheeky. We fought, we fought, and he made it. He made it. Marvin, did I do it? You are okay, isn't it? That is why you are in a tie. We fought a lot. I took Serena. Princess is the first child to my son-in-law. When we were here, Princess was crying somewhere at the fence. And then my daughter-in-law, they approached me. "Mama, Pamela, will you advise Pamela to take this child and then put together?" I did it. Princess, si mimi nilikuwa mzazi yako, nilikuwa nakuja Nakuru, sema. Siku ingine she disappeared. I went at home and got her, she was not there. Pamela anasema mtoto ameanza kuwa adolescent. Anapotea tu. Nilichapa yeye mpaka Pamela anasema, "Mama, wacha, unaua mtoto. Wacha." Princess, nilifanya hivyo. Nilifanya hivyo. Sema yes or no. Yes. Msione mtoto amepata degree jameni. Nilipigana na watoto, and the way my daughter was humble, was very, you know, she was slow in everything, like the father here. Very quiet. You know, I am a mama of... Nilikuwa nachapa hawa. We were fighting a lot. Sasa mimi nasema hivi, Vice Chancellor wa MMUST mwenye alikuwa mbele tukikuja hapa alikuwa anaitwa Professor Wangila. Mtoto yangu alikuwa analia, analilia hapo kwa kona, akasema, "Don't cry, nitakusaidia." Ni wakati nilisikia mtoto yangu ameandikwa huko, I was very much excited. Niliruka sasa, mimi ndio nimesoma, because nilijua ya kwamba she will make it in her life. Mtoto yangu kwa familia, siwezi lia familia yetu ya Kabras, alikuwa advisor. Every December 1st we were coming together, picha tutapiga, tutafanya nini. Mtoto yangu Rebecca, ninasema wewe unaongea haraka haraka kama mimi. From now, can you humble to be like Pamela? Because when you are noisy, I am noisy. She said the last moment when she was going to the hospital, akasema, "Mom and Dad, come here. I want to have," hii Kizungu inasema palliative care. Palliative care. Sasa jameni, kanisa, si mtuombe.
Amen. I would like to invite the MMUST fraternity here. Kindly just come so that we take one group photo and we give three people to speak. Kindly come.
Except the registrars and the DVC.
I want to say pole to the family and to the school and to the university. I handed over the department to Dr. Pamela Buhere, and I taught her how to work in the department, and she did her work very well. I say pole to the family. Thank you.
I'm proud of her that we participated in one research project, Blinded Mobility and project, and we are quite a number of our colleagues who are still here. Just carry up your hands if you belong to that group, including the academic registrar seated there, and Professor Buhala, pre DVC pre. As I said, we are affected emotionally, and the only thing we can say is that may Almighty God grant her soul in eternal peace until we meet. Pole sana kwa familia and most of the kids.
Kivu na mtu ambaye hangependa kumuumiza mtu yeyote, bali yake mengi yalikuwa ni kuwatakia wanafunzi wake na wahadhiri wenzake mema. Tumempoteza kama chuo na tunaomba Mungu aweke roho yake mahali pema.
Tumesimama hapa tukiwa na majonzi na mioyo mizito kwa kumpoteza mwenzetu Pamela. Kwa kanisa tunasema pole.
We recruited him as our first Secretary General of Masinde Muliro University in 2004. And in 2007, I remember attending his burial, representing the national office. During this time, I was lucky, I sat with Nancy Baraza, the former CJ, and I asked her what the lady was doing, this Pamela. He told me she had finished masters. When I was given a chance like this one, I requested the Vice Chancellor of Masinde Muliro to employ Pamela. I'm very happy she was employed. And I support mama yake ya kwamba university waangalie mtoto wake mmoja. Asanteni sana.
Poleni sana kwa matanga ya Pamela. Pamela kando na kuwa mhadhiri, pia alikuwa kiongozi wa wafanyakazi. Kwa hivyo tunasema roho yake ipumzike mahali pema peponi.
Najua kwamba alikuwa na jamii ndogo ya dada zake ambao alikaa nao na ambao walikuwa msaada kubwa kwake wakati huu wote. Nashukuru jamii ya Masinde Muliro pia kwa vile ambavyo wamegharamika kwa hali na mali, haswa kufuatia kifo cha dada yetu Pamela.
Kwa hivyo mimi niko hapa kwa niaba ya University Sacco. Pamela alikuwa mwanachama wetu na mimi nikiwa mhazini kule nimeombwa nije nitoe rambirambi zetu. Kwa hivyo tunasikitika sana kumpoteza mwanachama. Yetu ni kuombea familia, Mungu awape nguvu wakati huu mgumu. Asanteni.
The message of condolence from the Vice Chancellor. The family of the late Dr. Mr. David Misiko. Message of condolence. We have learned with deep sorrow and regret the sudden death of your beloved mother, Dr. Pamela Buhere Misiko. On behalf of the university management, staff and students of Masinde Muliro University of Science and Technology, and on my own behalf, I wish to convey our heartfelt condolence to the family, friends, relatives, and the entire Misiko family. And to the entire Misiko family, we have lost a mother. We say pole sana. We pray that the Almighty God gives you strength and courage to go through your grief and loss during this difficult period. May the Almighty God rest the soul of Dr. Pamela Buhere.
Boma Pamela tutakosana na yeye. Pamela alikuwa ananiita mama, tena ananiita jina langu. Mimi jina langu naitwa Antonina Chebe.
Mama alikuwa anapenda kunipigia simu sana, na ninajua alitupenda sana kama familia. Kwa kila hali tulikuwa tunatembea pamoja na yeye. Kila wakati wao ambao had a problem, we were with mama. And what I can say, mama aliniambia nichunge hawa watoto wetu hawa. Ninajua I will try my level best and I will be praying for you. Tutawachunga, my sisters and brother. Don't worry, tuko hapa na Mungu atatusaidia.
And I was there when she got married to David. We were staying in Nairobi with David, and he was a bachelor. And he married, he sent me from Nairobi to fetch Pamela from Webuye in a rental house and took her to the husband in Nairobi. We continued staying with her and the husband all the rest of the time with the Belgian Rebecca, who was here. We stayed in the same house. We started college together with her while in the house of Rebecca and David. Sick, when those who came there to see him, the husband, before he died, I was the one who was by his bedside throughout the time he was sick up to the time he died. The mother, I'm sorry, Mom, wote pamoja na watoto wa David na Pamela nasema pole. Niliwalea wote mkiwa wadogo, saa hii nyinyi wakubwa. Mjue Mungu na mtabaki tu salama. Asante.
Huyu shemeji alikuwa mzuri sana. Kila wakati nikiwa na nafasi kama walipokuwa Webuye, nilikuwa nikienda nikiwaona, ingawa sikuwa na kitu, lakini nilikuwa lazima nijaribu niende nione watoto. Mimi nilifika mahali mwili wangu mwenyewe ni mdhaifu, mwili si mzuri sana, lakini nawapenda, napenda, nilikuwa nampenda shemeji wangu marehemu sana.
Tena anaitwa Igami Agri, nikiwa principal wa Friends Secondary School Moji, mahali daktari alikuwa board of management member. Daktari amehudumu kwa hiyo shule kwa miaka 15, and during that time she was the chair academics. She contributed immensely to the academic progress of that school. I want to take this opportunity to say pole to the family.
Jina ni Pamela Bwaku, Principal Kimilili Friends Girls. Pia nimekuja hapa na wenzangu ili kuleta rambirambi zetu. Pamela tumemjua, mimi binafsi nimemjua miaka mingi sana tukiwa wasichana. Tulisoma naye high school, tukaenda university pamoja na tumeishi hivyo kwa upendo. Kwa vile alikuwa chair wa board of management at Kimilili Friends Girls, nataka tu kutambulisha wale ambao tuko nao, hawatakuja.
Naitwa Gaudensia Maina. I'm representing the BOM primary section. I'm the PA chair. Tumefanya kazi na Pamela for almost 15 years. Alikuwa BOM chair wa primary, later akakuja akakuwa BOM chair wa secondary. Poleni kwa kumpoteza.
Hamjambo nyote. Kwa majina ni Okwemba Mukhwana, board member of the secondary, also the PA chair of the secondary senior secondary school. Poleni sana.
Langu ni kusema pole pole sana kwa familia. Tulifanya kazi na Pamela kwa muda, amekuwa board chair Kimilili Girls. Hii ni term yake ya pili na amefanya kazi nzuri sana. Letu ni kuwaombea Mungu awape nguvu kuendelea na maisha. Asante.
Kwa majina naitwa Hussein Golicha, Profesa Golicha kutoka Masinde Muliro University. Familia ya Pam and mourners, tumekuja kuwapa pole zetu. Tulipotea kidogo njia hapo, tumeenda upande hiyo ingine, lakini tumefika. Poleni sana.
Acting Ward Administrator hapa Chesikaki, nasema kwa niaba ya watu wa Chesikaki na Bungoma County, poleni familia kwa kupoteza mama. Sasa nasema ya kwamba kwa watoto mjipe Moyo ili na mkae ndani ya Kristo, sababu yeye ndiye mwangaza na ndiye atawatia nguvu.
MMUST Fraternity tunataka kusema pole, watoto mjipe moyo.
Asante.
Mimi nataka kusema tu hii familia ni familia ambayo tumeishi pamoja. Mimi nasema poleni.
Mimi naitwa Dr. Janet Manyasi, Chief of Staff Bungoma County. Nimekuja pia na group ya MMUST. Poleni sana watoto wa Pamela na familia, mfarijike.
Asante.
Sisi tunajiita Seipwela, sisi ni madada wa Pamela na tusipoongea hapa Pamela hatafurahi, kila mtu atakasirika kabisa. Tumetembea pamoja for the last 15 years na wamama kutembea pamoja miaka 15 si rahisi. Tuko na tribute yetu, mtajisomea. Tumetembea na Pamela tangu aanze kuwa mgonjwa na tunaiombea roho yake ilazwe mahali pema peponi. We are seven of us, one of us ako kule jikoni, mwingine ako in the UK. Watasema majina hata kama asikia sauti yao.
Kwa majina naitwa Agnes Ngeno, natoka kule Bomet. Pamela amekuwa rafiki sana, tunasema rest in peace, our sister.
Habari zenu wote, naitwa Lydia Anyonje. Pamela amekuwa dada, rafiki wa karibu sana. Tumejuana tangu kule high school mpaka wakati huu, na tuna huzuni sana. Tunasema pole kwa watoto, pole kwa mama Lea na baba Philip, tutakuwa pamoja. Asante.
Naitwa Joyce Kasili, rafiki mkubwa wa Pam. We have lost a friend, I have lost a sister, a close person to me. May God comfort us and also comfort the family. Pole watoto and pole Mailea. Thank you.
Kanisa andalizi, familia ya marehemu, wote waliokuja kuomboleza siku ya leo kwa dada yetu mwenye ameweza kutuacha, nimewapikia pole. Hii ni pole kutoka kwa mheshimiwa wetu mbunge wa maeneo haya. Anajua hii familia ya Edward na anamjua huyo dada vizuri. Napika pole kwa maana ni mtu katikati ya serikali mwenye angetufanyia mambo makuu katika area hii, lakini kwa mpango ya Mungu ameweza kuenda. Tangazo tu moja, hii shule principal vile alienda akalia, mheshimiwa amepewa madarasa, pesa za shule hizi ziko kwa account, na hivi karibuni contractor atakuja ili tukaweze kujenga shule hii, watoto wetu wakaweze kukaa vizuri. Kitu ya pili, surveyor vile walikuja mambo na stima, wako njiani wanakuja kukamilisha hiyo kazi vile wali.
Praise God. Tunasoma kutoka katika kitabu cha nabii Isaya sura ni ya 25 kuanzia aya ya 6 hadi aya ya 9. On this mountain the Lord Almighty will prepare a feast of rich food for all people, a banquet of aged wine, the best of meats and the finest of wine. On this mountain he will destroy the shroud that enfold all peoples, the shield that covers all nations. He will swallow up the dead forever. The sovereign Lord will wipe away the tears from all faces. He will remove his people's disgrace from all the earth. The Lord has spoken. In that day they will say, surely this is our God. We trusted in him and he saved us. This is the Lord that we trust in him. Let us rejoice, giving us hope. Anatupa tumaini ya kwamba mwisho wa yote kutakuwa na ukuu ama ukombozi ambao Bwana atauleta. He speaks of a day when the Lord will prepare a feast for all people. The veil of sorrow will be removed. The dead will be swallowed up forever. And God himself will wipe away the tears from our faces. Anatupa tumaini kwa yale ambayo yatatendeka katika huu mlima na yale ambayo atafanya. But through Prophet Isaiah, God lifts our eyes beyond the grave and reminds us that he is not finished with us. He still have Final word for us. Kwa tabia ya Mungu ni mwaminifu, ni mwenye nguvu, yeye huona, yeye hupatikana aitwapo. Wacha tuamini kwa hiyo na tumuitie katika maisha yetu. Jengo jipya ambalo tunavalishwa, jengo ambalo litaishi milele. Twashukuru sababu ana jengo sasa ambalo linaishi wapi? Milele. Jambo la pili, nabii Isaya anatuambia ni kwamba death does not have the last. If we believe as she believed, we will be reunited in the eternity. Praise God. That's the hope we have. Hilo ndilo tumaini tunalo kama Wakristo. Hata baada ya hii maisha kuisha hapa, kuna siku tutakutana. Victory is attained. Ya kwamba
Sending down to Parish Maroro also, you can stand with the family.
Jina ni Lucille Amayoka, ndiye last born ya my mom, the late Dr. Pam, and today I'm mourning and also celebrating the life of my mom, and I will live with her mom within her memories. Yeah.
My name is Serena Stacy Nambovi. I'm the third born to the late Dr. Pamela Buhere. And today I don't mourn, I celebrate the life of... Where do I even start talking about my mother? She has been both my mother and father. She has outdone herself in raising us. I am who I am today because of two people, because of God and because of Mama. She is the closest thing to perfection. I am so proud to have her as a mother. Sometimes I used to think that I didn't deserve her. I am a strong woman because she was a strong woman. I was privileged to have spent most of my past almost 5 years with her while my siblings were away. Even before I did my Form 4, I was very sure of what I wanted to do because Mama mentored me and prepared me well for that moment. And I chose MUST just because I wanted to achieve both Mama's and my dream. Every day Mama woke up early in the morning to go to work. You might think she got married to her work. But this was because she loved serving people. I have seen her build her career brick by brick through blood and sweat. And she also instilled in me the mentality of working for my own. She never believed in vitu za bure. She has been very patient. All that she had, she was very patient and worked for it. She was a very simple but sophisticated woman, very intelligent, elegant, kind, gentle, and most of all, she had the fear of God in her. Nothing made me happier than making her proud. I strive to emulate her in all aspects. She was as wise as a serpent and innocent as a dove. She had reached the highest level of the Maslow hierarchy. Her self-awareness was top-notch. She understood her abilities and limitations, of which they never stopped her if she set her mind on something. I will miss the days when we used to go to church just me and her, because the others were away, and afterwards go out for lunch and just talk. Mama was a great listener. I loved telling her about my life in campus and studies and all that. She also told me about her work life. She vented out to me. We listened to each other. We laughed. I will miss giving you pedicures and making your hair, reminding you to wear shoes whenever you forgot and almost went to work in slippers, making you chapels that you loved so much, helping you choose outfits. I will miss how you used to call me Say whenever you wanted a favor or you were in a good mood, and Serena, and Serena, And I knew I was in trouble. You understood your children deeply. You knew how stubborn and tough-headed I could be, the way I used to speak my mind, especially when it came to what I believed in. You knew you had raised a strong girl. I am honored to call you my mother. Go well, Mama. Shine on your way. Your memories will live forever in my heart.
Welcome my church. In Nairobi, when I'm with Mom, we go to Anglican Church. But when I'm in Nairobi, Mom was always telling me, you need to find a church and you need to be rooted in Christ. And I kept that with me. Though I struggled, I found a church that accepted me. And I was there. I've been in church fully. And they're here to support me. They traveled overnight from Nairobi and they've come here. Kindly just 1 minute. Let them just come. Wako hapa kando. Kuje tu.
My name is Macharia Charles Lawrence, one of the pastors where Lisa is part of us. It's called Hope Church Lavington. It's in Nairobi. And we are here to comfort and stand with the family. And we believe that our God is your father and he will be there for you.
Okay, now please.
Praise God. My name is Gladys, and we go to the same church with Lisa. And today we just wanted to be with her, for her to know that she's not alone, that we are all here for her.
Good afternoon, everyone. My name is Job Kamau. I fellowship with Lisa. She's also a close friend. And we're also here to mourn together as we celebrate the life of our departed mom. Thank you.
Good afternoon, everyone. My name is Joel Odeke. Lisa is a best friend of mine. We serve God in the same church. But let me say one thing. May God strengthen you. Remember that everything happens with a reason. There is a purpose for it. And God will strengthen you. Be blessed.
God is good, and all the time. My name is Chris. Lisa is like a sister to us. And that's why we had this privilege to come and to mourn with her and also to comfort her at this hard moment. So we pray, we are continuing to pray for the family so that God may continue to bless them. Thank you.
Afternoon, everybody. My name is Tony, and we are here to comfort Lisa and to tell her that all is well. With God, nothing is impossible. Take heart.
Praise God. I'm Johnston.
Praise God. I'm Sharon Adhiambo. Lisa, all will be well. Just take heart.
Thank you so much, Hope Church Fraternity. Now I can speak about my mom. Yes, like I had said before, Mom really wanted me to be rooted in Christ. Through my struggles in high school, in campus, Mom was all about God, God, Princess, you need to find a church, you need to pray, you need to, and it was all about that. So when I finally settled, I was really praying for her. I don't think I've ever prayed in my entire life the way I've done for the last 6 months. Mom, it's been an honor to become Mom's daughter. She taught me how to be a leader. She was a natural born leader. She's made me who I am. She always believed in me, even when I didn't believe in myself, when I thought things would be so hard. And yes, things were hard, but Mom was never worried. I always wished to become like her. Like something would go wrong and there would seem to be no way out of it. But Mom would always be calm, would always be calm, and you'd wonder, When the chaos are going on around, she was always calm, and eventually things would work out and she would be like, I told you so. So adopting a positive mentality that I am trying to right now is because of her. She was all about empowering the girl child. Like my sister has said, my mom never believed in vitu za bure. She used to tell us, nataka msome. Unajua wanaume siku hizi hawataki watu wenye hawajasoma. And even when she built that house, she told me, Princess, sasa umemaliza shule after graduation yangu. Umemaliza shule, nimejenga nyumba, kuna kiwanja hapo. I want to see my son-in-law. And it is sad that I never fulfilled that for her. That would have been the one thing that was left, because degree niko nayo. Then the next thing she told me recently, you can imagine I've gone to see her in the hospital and she tells me, you know, you need to go back to school. And I'm telling her, Mom, can we just focus on getting you better so that we can go home, we'll talk about going back to school. She said, no, I know what I'm saying. You need to go back to school. And I thought the conversation imeishia hapo. She reached out to her friends. Yeah, your mom has been telling me you need to go back to school. That was the conversation. So Mom believed in girl child empowerment. It is sad to see her go, but yes, I'm celebrating. I've seen her in her best moments. I've seen her in her worst moments. And I can say that she died with dignity. She died with dignity, and she was proud. And she was strong. I've never known anybody more fierce than my mother. I am proud to call her my mother. And that is always who she will be for me. I also had the chance to go on girly dates with her. And I remember, and Lila is not here, but there was this time they were having a gala and Mom told me, yes, you know, you are fashionista, kidogo kidogo. She used to tell people, don't send this one if you want something to be done in a hurry. This one takes her time, you'd think she's going to a fashion show. So she'd always ask for my opinion. What do you think about this product? What do you think about this cloth? Does this go well? And we would go for shopping and we'd dress up, and Mom was girly. She just... So in fact, in my phone, I've saved her as Shorty. Shorty means a beautiful girl. So I'm going to miss her so much. I don't know what I'm going to do without my mother. That is all I can say. Please pray for us. We might look strong, but we need a lot of your prayers. God bless you.
Praise God. Praise God again. I'm Marvin Misiko. I'm the son of the late Pamela Buhere. And before I say any remarks about my mom, I want to thank all of you for showing up today to celebrate her life and remember her. And we really appreciate all of you for being there for us, especially most staff, my mom's colleagues. Words cannot describe how much you've been there for us through this time. And I just want to give thanks, and I hope that God will give you grace to continue the good work you are doing. And also, I want to thank my family, my siblings, for being together with me at this time. I also want to thank my Shosh and Kuka, my cousins, and also lastly, I want to thank Wawangwas, my dad's side of the family, and I hope that you will welcome us to Mount Elgon with open arms. And the words I want to say about my mom is she was there for us. She was there for me and my siblings through our best moments, our worst moments. She supported us fully. Like for me, for example, the past 5 years, I've been switching careers right and there, here and here, here and here.
She just kept supporting me in my ventures, and she always knew that I will become a great person. On her last days, she was very worried. She used to call me at 1 a.m., at 2 a.m., crying. And I was trying to like be strong, pretend like, yeah, everything will be well, but it really hurt me, and I was really struggling like last year. But right now, my heart has become a little lighter, and I hope Mom is resting well wherever she is right now. And I pray for God's strength. And I pray that her legacy will live on through us.
Bwana amwitapo mpendwa katika Kristo, machozi hayaishi kutiririka. Hakuna maliwazo ya kutosha roho zetu, ila ahadi yake Bwana wetu. Tutaonana tena, tutaonana tena, Yesu ashukapo mawinguni kutunyakua. Msihuzunike kama wasio na tumaini, neno latuhakikishia, tutaonana tena. Kufumba na kufumbua, baragumu iliapo, tutabadilishwa miili yetu. Heri walalao katika Kristo Yesu, kazi na matendo yao huwafuata. Tutaonana tena, tutaonana tena, Yesu ashukapo mawinguni kutunyakua.
Ashukapo mawinguni kutunyakua. Msihuzunike kama wasio na tumaini, neno latuhakikishia tutaonana tena. Neno latuhakikishia tutaonana tena. Oh, asante Yesu kwa ahadi yako. Nihuzunike kwa nini? Ahadi ya kufufuka kwako tamu sana. Usihuzunike baba.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu ambao tangu sasa wanakufa wakiwa wameungana na Bwana. Naye Roho asema, naam, watapumzika kutoka taabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Hivyo basi, tukimwamini Mungu atupae neema bila kiasi na thawabu ya utakatifu kupitia kwake yeye Yesu Kristo, twakabidhi roho ya dada yetu Pamela aliyetuacha katika mikono yake ya milele.
Yesu naja, naja.
Majivu kwa majivu.
I believe that everything happens for a reason. We're not just tossed by the wind or left in the hands of fate. But sometimes life sends a storm that's unexpected, and we're forced to face our deepest pain. And when I feel the heartache begin to pull me under, I dig my heels in deep and I fight to keep my ground. Still at times the hurt inside grows stronger, and there's nothing I can do but let it out. So just let me cry. I know it's hard to see, but the pain I feel isn't going away today. So just let me cry until every tear is falling. Don't